Kipala, naomba unipeleke alipozikwa Wanda.
Mimi?
Naam, naongea na wewe.
Ah.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, mke.
Wewe vipi? Unasimamaje nyuma ya mtu bila kusema kitu chochote?
Pole, lakini kuwachungulia watu ni jambo la kushangaza zaidi kuliko mtu kusimama nyuma ya mtu ambaye ameziba njia.
Wewe unataka kupita pita, mimi niko naendelea na mishemishe zangu.
Siku zinahesabika.
Umesemaje?
Hata nikirudia hautonielewa kwa sababu wewe ni kiziwi wa roho.
Asharara. Ah, kweli maisha magumu. Yaani wadada wazuri kama hawa nao wanakuwa machizi. Shake before use. Ah, ah. Mbona kama anaelekea kwa Mwasi?
Ni masikio yangu atakuwa amesikia vibaya au ni kweli nasikia sauti ya nyoka?
Habari yako?
Salama. Mwenye nyumba hayupo.
Anarudi saa ngapi?
Tamaa ya pesa humuingiza mtu kwenye hatari ambayo ilikuwa haimuhusu.
Ah.
Nenda kamwambia alokutuma kwamba mwenye nyumba hayupo na harudi leo wala kesho.
Ah. Huyu fala tena anarudi. Yule dada ni nani? Mbona sijai kumuona?
Alivyokuambia yule mdada?
Ndio.
Sawa.
Ni nani alikuwa anagonga mlango?
Simjui hata. Ile inaonekana kama ametumwa na mtu ambaye alikuwa yupo mbali kidogo akichungulia.
Bila shaka atakuwa ni Sengo. Asante sana rafiki yangu kwa kunisaidia.
Karibu. Lakini kama una kitu cha mtu, ni vyema ukamrudishia ili uishi kwa amani.
Wandela, mimi sijadhulumu kitu chochote kile cha Sengo. Mimi na Sengo kuna kazi tulifanya na tukagawana pesa kama tulivyokubaliana. Nashangaa kwa nini ananifuatafuata.
Hiyo kazi ya kudhulumu mali ya mtu.
Wandela, haujui huu mji vizuri. Huu mji kitu chochote kinaweza kikabadilika kuwa mali ya mtu kwa muda wowote ule. Ni wewe tu kutumia akili. Usiwe na wasiwasi. Kama ningekuwa nadaiwa na mtu yoyote kwa haki, basi wangekuja mapolisi kunifuatilia na sio mtu binafsi.
Vinywaji vyako.
Asante. Na wewe umechukua kinywaji gani?
Kwa bahati mbaya mimi situmii vilevi.
Unaishije sasa?
Kwani vilevi ni mafuta ambayo yanaweza kuendesha mwili mpaka mtu ashindwe kutumia.
Wandela rafiki yangu, una mambo ya kizee sana wewe. Hapa sasa ndio napata majibu. Ulisema una miaka 200, lakini mimi ninavyohisi una miaka zaidi ya 500. Mambo yako ya kizee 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 kizee. Ha? Mabinti wa kidigitali lazima unywe, unachangamka na akili ndio inafanya kazi. Bakia hivyo hivyo.
Ilele ile ile nyangologoso.
Hapa ndipo alipozikwa Wanda. Japo
Japo maiti yake ipo tena ardhini, si ndio?
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, MKE ASIYEKUFA mama huyo, aza asiyekufa baba huyo, mke yerere ye.
Usihofu, nalijua hilo.
Samahani dada, kuna kitu nilikuwa nataka kujua kama utojali.
Nami naomba unisamehe. Nitakujibu swali lako baadaye. Kwa sasa nina jambo la kufanya.
Sawa, hakuna shida.
Na pia naomba unipishe kidogo. Uende mbali na hapa.
Sawa.
Wanda, sio jambo la hekima kuchungulia vitu ambavyo hutakiwi kuviona.
Nachanganyikiwa kila siku zinavyozidi kwenda toka uondoke. Natamani ingekuwa ndoto hii, lakini najua ndio uhalisia, ila sijui ni kitu gani kinaendelea katika uhalisia huu. Vipi? Mbona kama sio kwema huko utokako?
Ni kweli sio kwema, lakini nimejua wapi Mwasi alipo.
Sengo, sasa kama umejua anapopatikana, umeshindwa vipi kumkamata? Nipeleke mimi nijue nini cha kufanya.
Tatizo sio kumkamata, tatizo ni kumfikia. Ukienda wewe au nikienda mimi, atajifanya hayupo. Ila na uhakika 100% Mwasi yupo nyumbani kwake.
Sengo, sasa zile milioni 2 uliomba za nini kama umeshindwa kulifanya hilo?
Acha kunilaumu Kakoso. Wewe huu mji hujui vizuri unajua.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Labda unafanya haya yote kwa sababu mimi ni mgeni hapa, sio?
Hapana, wewe ni ndugu yangu. Yaani siwezi kukufanyia uoni kwa namna yoyote ile. Hiyo shilingi milioni 2 imetumika kujua wapi Mwasi alipo. Na ndio maana umeona nimekuja hapa na taarifa yenye uhakika.
Sawa, naomba twende tukajiandae, alafu kisha nipeleke kwa Mwasi anakopatikana. Mimi nitajua nafanya nini.
Sawa, lakini hatutakiwi kukurupuka kwa sababu haiko rahisi kama unavyofikiria mzee. Hii ngoma ni ngumu.
Sengo, lakini si ulisema tukiwa na pesa itakuwa rahisi kumpata? Sasa inakuwaje pesa imetoka afu unasema sio rahisi?
Kwani kosa langu nini? Kumsaidia Kakoso au kula hela yake? Mimi nateseka huku, mwenzangu yupo zake mjini tu huko anakula bata. Ah.
Moja, mbili, tatu. Bwana. Hey. Maisha yameanza kunibadilikia mie Pude jamani. Pude we, Pude, Pude. Jamani Pude milionea jamani mnipepe. Nani?
Mimi hapa.
Ingia.
Sasa unaniambiaje niingie hali ya kuwa mlango umefungwa kwa ndani? Ah.
Umefuata nini tena na wewe?
Ah. Kwani siku hizi siruhusiwi kabisa kuja kumsalimia dadangu eh?
Umekuja kunisalimia au umekuja kunifuatilia tena upeleke umbea nyumbani?
Ah. Kwani umbea ni mbaya?
Ni mbaya ndiyo, hasa kwa mtoto wa kiume kama wewe.
Umbea sio mbaya dada Pude. Ningekuwa napeleka uongo nyumbani ingekuwa ni kweli, ila napeleka taarifa za kweli ambazo naziwaisha tu kuzifikisha, yani kama cha asubuhi vile.
Wewe una akili zako timamu kweli?
Na ndo maana nadunda mpaka leo nipo hai mpaka 27 30 huko. Vipi? Umepika kweli? Maana nasikia njaa balaa, tumbo lote linakwangua na siku ya pili sijala sasa.
Ondoka urudi baadaye, utakuta chakula.
Mbona unawahi kunifukuza? Kuna shemeji mpya nini ndani?
Umeanza mambo ya kimbea sasa. Hata kama yupo, inakuhusu nini?
Kama yupo, mimi ni muhimu kujua ili nipeleke taarifa zako nyumbani Kiomboi, yani free delivery, nipeleke home. Jamani Dapude, kumbe una 10,000 hapo. Nigee basi hata 5,000 hiyo, mimi nitajua nitaenda kula wapi.
Wewe acha ujinga.
Dada Pude, dada Pude. Kumbe siku hizi dadangu wewe ni bosi, naona ziko nyingi huku.
Hizo pesa ni za watu, sio za kwangu.
Usiwe hivyo bwana. Wewe nani akupe mtu hela zake umshikie wewe? Wewe mama yako wenyewe tu mzazi hawezi kukopa hata shilingi 10,000 umshikie, anakujua dada Pude, wewe tapeli.
Hivi kicheko, mbona mgumu wa kuelewa sana wewe? Eh? Mdogo wangu utakuwa lini wewe? Huo umbea wako huo ungekuwa unafanya kutafuta pesa, sio kuchunguza chunguza tu, kuchunguza chunguza tu. Nimeshakwambia hizo pesa ni za watu, sio za kwangu.
Simu yako inaita.
Nipe. Vipi?
Huyu ni nani?
Kipala. Subiri nitakupigia. Vipi, kulikoni?
Huyu mwanamke wa kwenye wallpaper ni nani yako?
Huu ndio marehemu shemeji yako Wanda.
Asiyekufa mama huyo.
Wewe vipi? Unasimamaje nyuma ya mtu bila kusema kitu chochote?
Pole, lakini kuwachungulia watu ni jambo la kushangaza zaidi kuliko mtu kusimama nyuma ya mtu ambaye ameziba njia.
Toba.
Vipi? Mbona hivyo?
Huyo ndo Wanda?
Mm. Kulikoni?
Haiwezekani.
Haiwezekani? Kivipi yani?
Kuna mdada nimekutana naye, kafanana naye hivyo hivyo nyumbani kwa Mwasi.
Asiyekufa mama huyo.
Sengo, acha masiala basi.
Kweli Kakoso, labda watakuwa wamefanana tu, lakini sura yake ipo hivyo hivyo kama ya huyo.
Siku uliofukua kaburi na ndio siku Wanda alifufuka.
Sengo, twende kwa huyo Mwasi sasa hivi. Nikamwone kama kweli huyo ni Wanda.
Au maneno ya mganga atakuwa ni kweli kwamba Wanda kweli hajafa.
Naomba twende kwanza. Nikamwone huyo mtu uliomuona.
Asiyekufa mama huyo. Ayawe asiyekufa baba huyo. Mke asiyekufa mama huyo. Aza asiyekufa baba. Ilele ile ile